إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه ومصطفاه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه واعلموا أنكم ملاقوه. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na amri zake, tujiepushe na makatazo yake, na asikubali yoyote kati yetu kufa isipokuwa awe anatekeleza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, nahnu nasiru fi durubi alhaya wa nataqallabu ala hadhihi al-ard, kam nahnu bihajatin ila waqfatin ruhaniyya nujaddidu fiha al-iman fi al-qulub wa nazila anha ghubaru al-ghaflati wadh-dhunub. Ndugu Islam, tukiwa tumo katika mihangaiko na mizunguko ya kidunia, katika maisha tunayozunguka ya kila siku, tunakwenda tunarudi, lakini ipo haja ya kila mmoja kati yetu kusimama pamoja na nafsi yake kuangalia aliyoyafanya, kusimama pamoja na nafsi yake kuangalia aliyoyafanya. Je, ni katika yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ta'alu bina al-yawm nu'minu sa'a, nu'minu sa'a. Ta'alu bina al-yawm najlisu ma'a anfusina jalsat at-tazkiyah wa nuqallibu fiha ba'd as-safahat wa nastalhim shay'an min al-'idhat la'alla Allah subhanahu yaj'aluna fi ghurfati al-janna. Ndugu Islam, hebu leo kila mmoja kati yetu afungue kurasa za nyuma katika matendo yake aliyokuwa akiyafanya. Kila mmoja afungue kurasa za nyuma, aangalie mangapi kayafanya yenye kumridhisha Allah na mangapi kayafanya hayamridhishi Allah. Je, yatakayo kuwa hayakumridhisha Allah atakuwa na mapokezi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu gani anatakiwa akifanye baada ya kuona mengi aliyoyafanya hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini afanye? Ndugu Islam, atahaddathu ilaykum al-yawm an haqiqatan adhimatan min haqa'iq al-iman. Leo nataka nizungumze kwenu nyinyi juu ya uhakika ambao ni katika uhakika wa kiimani. Man ankaraha kafar, atakayepinga uhakika huo basi amekufuru. Wa awsala Allahu saqara, na Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni. Haqiqatan adhima, ni uhakika mkubwa, ni uhakika mtukufu, ni uhakika wa kweli. Ala wahiya Wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam, si mwingine bali ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuhusia, wa huwa haqiqat almaut, nayo ni uhakika wa mauti. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Allahu subhanahu baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na mtalipwa yote mlioyafanya siku ya Kiyama. Ikiwa umefanya kheri utalipwa kheri, ikiwa umefanya shari utalipwa shari zako ulizozifanya. Ikiwa hukusali atakulipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha sala. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, mtalipwa, mtapewa malipo yenu nyote siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa na moto akaelekezwa katika dunia akawa anafanya yale anayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faz, huyo amefanikiwa, huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya, na maisha ya kidunia si chochote illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Ndugu zangu Waislamu, innaha alhaqiqata alkubra kullu hayyin sayabla, ni uhakika wa kweli kabisa, kila aliye hai ataoza, kila aliye hai atachakaa. Kullu jadidin sayabla, kila kinachozaliwa kitazeeka. Wama hiya illa lahdhatan wahida, na kutofautisha baina ya uhai na umauti ni muda mchache tu, roho inatoka na ikakuacha, huna tena roho. Lamhatul basar ni kupwesa tu na kupwesua, au ghamdhat ain, au kufumba macho tu na kuufumbua. Ndugu zangu Waislamu, imepokewa hadithi kutoka kwa malakul maut, malaika mtoa roho. Dakhala ala nabii Allahi Daud alayhi salam, siku moja alikwenda kwa Nabii Allahi Daud alayhi salam. Faqal, Nabii Daud akasema, man ant, wewe ni nani? Qala, malaika mtoa roho akamwambia, ana malakul maut, mimi ni mtoa roho. Qala, akasema, ana man la akhafu lilmuluk, mimi ni yule ambaye siwaogopi wafalme, wala hayanizuii majumba makubwa kuingia, wala mageti hayanizuii mimi kuingia. Simwogopi mtu mzima kwa umri wake, wala simfanyii upole mtoto mdogo kwa udogo wake. Nabii Allahi Daud akamwambia, idhan anta malakul maut, basi wewe itakuwa ni malaika kweli mtoa roho. Ikiwa hizo ndio sifa zako na hivyo ndivyo ulivyo, utakuwa ni malaika mtoa roho. Ajitani litakbidha, je, umekuja kuichukua roho yangu? Qala naam. Malaika mtoa roho akamwambia, ndiyo, nimekuja kuichukua roho yako. Qala ataitani walam asta'iddu ba'd, umenijia lakini sijajiandaa bado kuondoka duniani. Mwangalieni Mtume wa Mwenyezi Mungu Daudi alayhi salam, hamuasi Mwenyezi Mungu, anafanya anayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haendi kinyume na maamrisho. Lakini wakati wa roho inataka kutoka, anamwambia malaika mtoa roho, bado sijajiandaa kuondoka. Je, mimi na wewe tutamkabili vipi malaika mtoa roho ilhali madhambi yametuzunguka kila upande. Ndugu Waislamu, malaika mtoa roho alimuuliza Nabii Allahi Daud, yuko wapi jirani yako fulani? Yuko wapi ndugu yako fulani? Na yuko wapi babu yako fulani? Malaika mtoa roho akajibu, qad mat, uliowataja wote wamekufa. Qala, malaika mtoa roho akamwambia, ama kana laka an tastaidda li mauti haula, hivi kufa kwao haijawa sababu ya wewe kupata muongozo kwamba iko siku na wewe utakufa ukaanza kujiandaa? Ndugu Waislamu, kila mmoja anatakiwa ajiandae na safari ambayo ni ya lazima. Hakuna ujanja, hakuna njia yoyote, lazima tutapita, lazima tutaondoka. Na kila mmoja anatakiwa afikirie siku mbili katika maisha yake, azifikirie sana siku mbili hizo. Siku ya kwanza ni ile ambayo upo nyumbani kwako, umetulia na familia yako, unacheka na mke wako na watoto wako, unacheka na ndugu zako na familia yako kwa ujumla. Ifikirie sana siku hiyo. Una afya kamili, kiwiliwili kina nguvu, unafanya unachokitaka, usichotaka unakiacha, una uwezo kamili. Hiyo siku ifikirie sana. Na siku ya pili ni ile siku ambayo nguvu zimekuishia mwilini kwa sababu moja au nyingine, imma uzee, utu uzima, huwezi tena kufanya kazi kwa nguvu zako, lazima usaidiwe na watu, au maradhi, au ajali za magari barabarani, au kwa chochote kile kitakachokuwa, lakini nguvu zimekuishia, huwezi, na roho sasa inaanza kutoka. Hii siku kaa ukiifikiria sana. Ndugu zako wamekuzunguka, marafiki zako wako karibu na wewe, mashekhe na madaktari pia wapo, watoto wako wako mbele yako, mke wako yupo, baba na mama pia wapo, lakini unawaangalia kwa macho mmoja baada ya mwingine, huwezi kufanya chochote. Hii siku kaeni mkiifikiria sana. Wanakuangalia kwa huzuni na kwa huruma kubwa kabisa, lakini hawawezi kukusaidia chochote pia. Wanakuangalia bila ya kufanya vitendo. Daktari naye pia ujuzi wake wote ukashindwa, hawezi kukusaidia tena. Wajaat sakratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndipo mauti yatakapokuja kikweli kweli, na ataambiwa na malaika, dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndiyo yale ulikuwa ukiambiwa duniani, sali, usifanye mabaya, usizini, usidhulumu, amrisha mema ukataze na mabaya. Dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndiyo yale ulikuwa ukifundishwa na ukielekezwa duniani, lakini ulikuwa hutaki. Sasa ndiyo mauti yamekufika. Ndugu zangu Waislamu, roho yake itatoka, itakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaula idha balaghatil hulqum, kumbukeni siku ambayo roho itatolewa mpaka itafika kwenye mishipa ya shingo. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi wakati huo mnamwangalia roho yake inavyotoka. Ndio wale ndugu waliomkusanyikia pembeni yake. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mnamwangalia jinsi roho inavyotoka, lakini hamuwezi kumsaidia kwa chochote. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na sisi tuko karibu naye mno kuliko nyinyi muliomzunguka. Walakin la tubsirun, lakini hamuoni kama sisi tupo.
Hapo roho ndipo itakapoondoka, na ndiyo roho itakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya roho kutolewa, kuna sehemu nyingine mbili zimegawanyika. Roho zikishatolewa, kuna sehemu mbili watu watakwenda. Ya kwanza kabisa, innal ladhina qalu rabbuna Allah, waliosema Mola wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, baada ya kukubali kwamba Allah ndiye Mola, wakaongoka, wakafuata njia walioelekezwa, wakafuata njia walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanatekeleza ibada za sala, wakawa wanafunga, wanatoa sadaka na zaka, wanajiepusha na maovu yote. Thumma istaqamu, ikisha wakaongoka kufata yaliyokuwa ndiyo. Tatanazzalu alaihimul malaika, ule wakati roho sasa ndio zinaanza kutoka, malaika wanashuka kuja kwao watu wale. Alla takhafu, malaika wanasema kumwambia usiogope, huko unakokwenda usiogope chochote, huku nyuma unakotoka usiogope, familia yako kuiacha haitokuwa peke yake, sisi tupo. Kwa nini? Alikuwa akifanya mema yaliyomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Alla takhafu wala tahzanu, wala usihuzunike kwamba familia ukiondoka wewe itapata tabu na watoto wako watapotea. La, hawapotei, sisi tupo. Nani wanasema maneno hayo? Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaburini usiogope wala usijitie wasiwasi, hakutokuwa na adhabu yoyote kwako. Siku ya kufufuliwa usije ukaogopa, hakuna chochote kwako. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna allati kuntum tuadun. Na leo tunakubashiria kuwa ukitoka tu duniani unaingia peponi ulipokuwa ukiahidiwa. Ndugu Waislamu, kaburi litageuka litakuwa mfano wa pepo. Siku ya kufufuliwa hali zitakuwa nyepesi kwake, na mwisho kabisa ataingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, malaika wanamwambia sisi ndiyo mawalii wenu, sisi ndiyo wasimamizi wa mambo yenu mkiondoka katika dunia na akhira vile vile tutakusimamia, wala usio na wasiwasi wowote. Ipo haja ya kila mmoja kurudi nyuma akaiangalia imani yake na nafsi yake, vipi alikuwa akifanya na nini sasa anatakiwa afanye. Hilo ni kundi la watu wa kwanza ambao watakuwa katika namna hiyo. Ama kundi jingine la pili ni wale ambao anasema Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa hawamwabudu Allah wala hawafuati vile anavyotaka, makafiri waovu waliokuwa hawatekelezi ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu mtukufu, walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut, na utakapowaona madhalim wale waliokuwa hawafanyi ibada, kazi yao wakifanya ufisadi katika ardhi, wakati mauti yanapowafikia utaona nini? Walmalaikatu basitu aidihim, na malaika wamesimama pembeni yao, wamenyoosha mikono kwa kuwapiga. Wanawapiga kina nani? Waliokuwa hawafanyi walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati roho zao zinatoka. Kila aina ya adhabu wanawapa pale, kuwapiga, kuwasimanga, kuwakaripia, kuwa maneno mabaya kuwaambia, na ilhali roho zao ndio zinatoka. Ukhruju anfusakum, zitoweni, zitoweni nafsi zenu, roho zenu zitoweni leo. Alyawma tujzauna adhaba alhun, leo mtalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala adhabu kali iumizayo. Ndio ile wanaowapa pale, kuwapiga, kuwanyanyasa, kuwakaripia, kuwasema, kuwaambia maneno ya aina mbalimbali mabaya mabaya. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kwa yale maneno mliokuwa mkiyasema duniani ambayo si ya kweli, mkimzulia Mwenyezi Mungu uongo mlikuwa mkisema, lakini si kweli mliokuwa mkisema.
Mlikuwa hamtaki kufata na ukwambieni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndio maana mnapata adhabu hii. Kina nani? Watu waovu waliokuwa hawafuati sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mulikuwa mulipokuwa duniani mkiambiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mnafanya jeuri, hamtaki kuyafata. Ndio maana leo mnapata hichi mnachokipata, hichi kipigo hichi. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anatakiwa ajiandae na hiyo siku ambayo haina chochote kitakachokufaa kule, si biashara, si watoto wako, si elimu yako ya kidunia, bali ni matendo yako na ibada zako unazozifanya kila siku. Hicho ndicho kitakachokufaa. Anasema mshairi, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, fanya mema katika dunia yakakusaidia unakokwenda, hakika wewe hujui. Idha janna al-lail hal taishu ila alfajri, kama utabahatika kufika usiku, je, utaamka asubuhi? Fanya mema, huna uhakika usiku kama utaamka asubuhi, huna uhakika asubuhi kama utafika jioni. Tazawad, fanya mema yakakusaidia yakakufae. Kam min sahihin mata min ghairi illa, wangapi na wangapi wazima wanakufa bila hata ya kuumwa. Mtu mzima anakufa hajaumwa. Juzi siku ya Jumanne, kuna mmoja katika Pemba, ni kisa cha ukweli cha uhakika, katoka na safari zake za kila siku. Kule kuna mito au maziwa yale mabwawa mfano, katoka na safari zake za kila siku huko saa 11 jioni na nusu, akasalimiana na mkwe wangu vizuri kabisa. Baada ya kusalimiana, kakaa pale apite ili aingie kwenye maji kule akoge na asali sala magharibi. Basi wakati anaondoka mkwe wangu na washasalimiana, aliingia kwenye maji kule. Bahati mbaya yule bwana akateleza kule, akaingia kwenye kishimo kidogo, kila akitoka hawezi kutoka, na alikuwa ni mtu mzima, hakuweza kutoka, akaanguka kwenye maji mpaka kifo chake. Kifo kilimchukua kwa namna hiyo, mtu mzima katoka kwenye shughuli zake. Magharibi ikapita, sala isha ikapita, nyumbani anaulizwa yuko wapi, hajulikani alipo. Watoto yuko wapi, msikitini hajaja, hajaja. Basi nendeni mkamwangalia anakosali kule mtoni. Walipokwenda kumwangalia wakaona nguo zipo, panga lipo, ye mwenyewe hayupo. Wakasema lazima yuko kwenye maji. Kuingia kwenye maji wakamuona, wakamtoa tayari maiti mzima kabisa. Mkwe wangu anaambiwa bwana fulani kafariki, asema haiwezekani, ngoja nende kwanza mwenyewe nikaone. Alipofika kweli kafa. Hivi ndivyo ilivyo. Kam min sahihin mata min ghairi illa, wangapi wazima wanakufa bila hata ya kuumwa. Wa kam min saqimin asha hinin min ad-dahr, na wangapi wagonjwa wanaishi miaka na miaka, hamjawaona wakujua vitanda, mpaka mtu anatolewa nje, ngoja akaote jua kwanza, alafu anamrudisha ndani mzima. Kila ukenda hafi tu, mpaka wauguzi wanaanza kuchoka tena, astaghfirullah. Wagonjwa lakini wanaishi miaka na miaka. Kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam min saghirin yurja tula umruhu, na wangapi wachanga unatarajia waishi mpaka wa watu wazima, lakini qad udkhila ajsamuhu fi dhulmati alqabri, wanakufa na wanapelekwa makaburini, vitoto vichanga kabisa. Jana saa 2 asubuhi kazaliwa mtoto, ilipofika saa 9 jioni kafariki na kazikwa saa 2 usiku, kitoto kichanga. Sasa mie na wewe tunaona ndio kwanza bado mpaka tufike 50 au tufike 60 huko. Hii mifano ndio mifano hai ya kuchukua. Haya ndio mazingatio ya kuzingatia, kila mmoja aone. Wa kam min arisin zayyanuha lizawjiha, maharusi wangapi washapambwa kwa ajili ya kwenda kwa waume zao, wanakufa kwenye steji, hamjawaona? Bwana harusi anatoka tayari kwa ajili ya kuja kuchukua mke wake kwenye steji, kwenye hall, Kuingia mlangoni tu anadondoka, hata hajafika kwenye jukwaa, wamempeleka. Ilitokea mwaka jana au mwaka juzi katika ndugu zetu hapo Kariakoo, watu wakaenda wakamzika. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo hali zilivyo na mauti yanavyokuja ghafla ghafla. Na ukiona watu wanakufa makundi kwa makundi, ujue tayari katika dalili za kiyama. Tunatakiwa tujiandae. Hujui saa ngapi, wakati gani na wewe utaondoka. Ndugu zangu Waislamu, anatuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni sana kuyakumbuka mauti. Mauti yakumbukeni sana. Ikiwa maskini na unyonge wako, ukiyakumbuka mauti utaona bora pale kwenye umaskini wako kuliko kufa. Na kama wewe ni tajiri na mijipesa yako na mali zako, ukikumbuka mauti utaona hazina maana yoyote yakikujia mauti. Ndugu Islam, wakati imepokewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi kwake, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu atafanya matendo mazuri ya watu wa peponi. Ma kana bainahu wa bainaha illa dhiraa, baina yake na kuingia peponi bado dhiraa moja tu. Fayamalu biamali ahli nnar fayadkhulaha, matokeo yake akageuka akafanya vitendo vya watu wa motoni na akaingizwa motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu biamali ahli nnar, na huenda mmoja wenu akawa yeye anafanya uovu tu, mambo ya kumuingiza mtu motoni. Ma kana bainahu wa bainaha illa dhiraa, baina yake na kuingia motoni bado dhiraa moja tu. Fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhulaha, akaja akafanya vitendo vya watu wa peponi, matokeo yake akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anawadhulumu wanaofanya mema mpaka iwe bado shibiri moja tu kuingia katika pepo halafu akaingia motoni? La, wama Allahu bidhalimin lilabid, Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja. Kwa nini? Ikiwa utakuwa unafanya mema siku zote, ikikaribia saa ya kufa kwako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha tu moja kwa moja. Na ikiwa ni mtu muovu unayefanya matendo maovu, ikafika saa ya kufa kwako, huwezi kuipata hata siku moja shahada. Lazima tujipinde wakati huu kufanya yaliyokuwa mema yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, tuisikilize hadithi ya Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu, anasema wakati Anas bin Malik radhiyallahu anhu alipokufa alikuja ndege, kashakufa, watu washamuweka kwa ajili ya maandalizi ya kutaka kumzika. Alikuja ndege, hajulikani alipotokea, moja kwa moja akaingia kwenye kichwa chake na kwenye sanda yake, akaingia ndani na hajaonekana kutoka kwake. Watu wakamtafuta, mwisho wa kumtafuta ndege yule hakuonekana, lakini alipoingia kila mmoja akamuona. Wakamchukua sahaba Anas bin Malik, wakaenda wakamzika. Baada ya kumzika, watu hawajachawanyika makaburini, ikasikilikana sauti inasoma Qur'an na inasema, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi uliyetulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, rudi kwa Mola wako ilhali uko radhi na Allah akakuridhia.
Ingia katika waja wangu, ingia katika pepo yangu. Maneno haya yalikuwa yanasemwa, haijulikani wapi yametokea. Huu ndio mwisho mwema wa mtu anatakiwa afanye. Unapofanya mema, Allah anayaona, waumini wanayaona, malaika wanayaona, miti na wanyama pia inaona. Allah hawezi kukuangusha, atakuokoa. Vipi tutaupata mwisho mwema mimi na wewe, ilhali sisi ndio Bongo Flavors, sisi ndio washabiki wa vigodoro, sisi ndio wa mbele kwenye mpira tunaacha sala, sisi ndio kila kitu, lakini ibada tuko nyuma. Hatujui chochote katika dini yetu, lakini kwenye mpira kila kitu tunakijua. Vipi tutaipata shahada wakati wa kufa kwetu? Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na amri zetu zake, na kila mmoja asife isipokuwa awe anatekeleza anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu alghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, anasema At-Tirmidhi, imepokewa hadithi kutoka kwa Tirmidhi anna Uthman radhiyallahu anhu akiona jeneza au mauti analia sana. Watu wanamuuliza kwa nini unalia namna hiyo? Akasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, innal qabra awwalu manazilil akhirah, kaburi ndiyo sehemu ya kwanza utakayofikia ukitoka duniani na ndiyo sehemu ya kwanza ya akhira. Fa in naja ahadukum falaisa ba'dahu aisar, ikiwa ataokoka mmoja wenu ndani ya kaburi kwa matendo yake aliyoyafanya duniani, hapati tena ugumu huko mbele anakokwenda. Wa in lam yanju, na ikiwa mtu hakufanikiwa katika kaburi lake, basi hakuna tena wepesi atakaopata huko mbele anakokwenda. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma raaitu mandharan qattu illa walqabru afdha minhu, sijaona sehemu yoyote hata siku moja isipokuwa ndani ya kaburi ni shida zaidi au ni raha zaidi. Ikiwa utafanya mema, basi ndani ya kaburi kutakuwa na raha sana, na ikiwa utafanya uovu, basi wewe fananisha uovu wa aina yoyote duniani utaukuta ndani ya kaburi. Tujitahidini sana kuipa mgongo dunia na tushikamane na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi, ara dunya wa zukhurafaha ghurura, naiona dunia na vyote vilivyomo ndani yake starehe za kudanganya tu. Wala ara lilwara fiha surura, wala sioni kwa walioko duniani wana raha na starehe. Aina banul ula adun wa Kisra wa Namrud alladhi malaka an-nusura wa Shaddad wa ibn Ad wal Julanda wa Fir'aun alladhi malaka an-nusura wa Adun wa Imru'ul Kais ibn Hijri wa Daud alladhi malaka az-zabura. Aina haulai al-yawm, tuliowataja hawa wote wako wapi leo? Tahta turab, wako chini ya mchanga, wote wako chini ya mchanga. Utukufu wao wote umekwenda chini ya mchanga, Ujabaruti wao wote umekwenda chini ya mchanga kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya kidunia yanakudanganya tu haya. Anasema Imamu Malik, Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja watu wenye akili. Talaqu dunya, wameiacha dunia. Taraku dunya, wameiacha dunia. Wakhafu lfitana, wakaogopa fitna na matatizo yaliyomo ndani ya dunia. Nadharu fiha, waliangalia katika dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayin watana, kwamba hakuna yoyote aliye hai ambaye ataishi milele katika dunia. Jaaluha lujja, wakaifanya bahari dunia yenye mawimbi makali. Watakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakafanya hizi sala, wema wanaofanya, matendo wanayoyafanya ndiyo jahazi ya kuvuka kwenye ile bahari yenye mawimbi makali. Na sisi kama ibada zetu hizi hatukuziandaa vizuri, wallahi bahari itatuzamisha hii. Tukifika kwa Allah tutaghariki, tutazama, matendo yetu yatakuwa habaa manthura. Tujitahidi sana na Allah tuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
الله.